Ni juzi tu tumetoka kusikia pale Kongo kundi la Kuluna kuhukumiwa kifo, na mpaka sasa hivi huko Kongo hali ya sintofahamu inaendelea, lakini hali ni mbaya zaidi, naendelea kutisha kwa sababu mpaka sasa hivi inasemekana kundi la M23 limeuteka mji wa Goma uliopo huko katika demokrasia ya Kongo, huku baadhi ya raia wa Kongo wakionekana kukosa makazi, kukimbia huku na kule, na baadhi ya magereza ya huko Kongo yameonekana wafungwa wao kuwa huru kutokana na milio ya risasi na usikika mabomu baada ya M23 kuuteka mji huo. Sasa kikundi cha waasi wa M23 kimethibitisha kuuteka mji wa Kongo uliopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana Januari 27, 2025 na kuzitaka jumuiya za kitaifa na kimataifa kuchukua hatua za haraka. Kupitia taarifa hiyo iliyotolewa na msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka, imeeleza kuwa saa 48 zilizotolewa kwa wafanyakazi wa FARDC zimefika kikomo na kuwataka wanajeshi wao kukabidhi silaha na vifaa vya kijeshi kwa MONUSCO kwa ajili ya kuhifadhiwa. Imeelezwa kuwa wanajeshi wote wanapaswa kukusanyika katika eneo la Stade de United kabla ya saa 3 asubuhi kabla ya jiji la Goma kukaliwa na shirika la M23. Pia taarifa hiyo imeeleza kusitishwa kwa shughuli zozote zikiwemo za uvuvi hadi pale ilani mpya itakapotolewa na kundi hilo. Aidha, kundi la waasi wa M23 limewataka wakazi wa Goma kuwa na utulivu kutokana na ukombozi wa jiji hilo kufanyika kwa mafanikio na liko chini ya udhibiti wao. Sasa jeshi la Uruguay ambalo ni sehemu ya kikosi cha kulinda amani ya Umoja wa Mataifa UN huko Goma kimesema kuwa baadhi ya wanajeshi wa DRC Congo wamewasilisha silaha zao kwa wanajeshi wake. Kikosi cha Uruguay pia kilisambaza picha za wanaume waliovalia sare za kiraia na za kijeshi ambao walionekana kujiandikisha majina yao. Waasi wa M23 waliamuru wanajeshi kusalimisha silaha zao ndani ya saa 48 ambazo zimekamilika siku ya jana Jumatatu. Waasi hao pia wameomba wakazi wa Goma kuwa watulivu na kuvitaka vikosi vya serikali ya Kongo kukusanyika katika uwanja wa michezo. Shughuli ya kukabidhi silaha hizo kwa wanajeshi wa Uruguay ilifanyika Jumapili jioni kabla ya kukamilika kwa muda uliowekwa na kabla ya waasi wanaoungwa mkono na Rwanda kuingia mjini humo. Pole Kongo kwa unachokipitia sasa hivi, lakini yapo mengi ya kufahamu yanayoendelea huko Kongo.